Ekyo tukarondekana erikaniako mu faraja yethu yeriololo lya munabwire kikabugha kiti makosa ya wapangai na mafundisho yake kwetu. Magharibi ya leo tunatafuta kuzungumza juu ya neno ya faraja inayosema makosa ya watu gani? Ya wapangai na mafundisho yake kwetu. Ifahamike kwa kila mmoja wetu ya kwamba sisi sote hata kama tunakaa katika ulimwengu na uko hata na parsele yako, lakini tena kwa lugha ya kiroho wewe ni mpangai. Saa ni sawa, wanaweza kukuita kutoka mahali ulipo. Sasa wale wapangai wana makosa yao, na ile makosa ya wapangai inahitajika tutoshe ndani yake mafundisho kwetu. Iliandikwa hivi ndani ya kitabu ya Mathayo. Tunasoma ndani ya Mathayo sura yake ni ya 21. Tunaanza andiko lile la 33 na tunaweza kukoma kwa andiko lile la 41. Mathayo sura yake ni ya 21, andiko la 33 hadi andiko la 41. Tusome.
Sikieni mfano mwingine.
Yesu akaleta mfano mwingine.
Kulikuwa mtu mmoja mwenye nyumba
Kulikuwa mtu mmoja mwenye nyumba.
aliyepanda shamba la mizabibu,
Yeye yule mtu mwenye nyumba akapanda shamba la mizabibu,
akalizunguka na boma la miti,
akazunguka lile shamba lake la mizabibu na boma na miti,
akachimba shimo la kukamua matunda ndani yake,
akachimba shimo nzuri la kukamua matunda ndani yake,
akajenga mnara na kupangisha walimaji.
akajenga mnara na kuweka ndani ya ile shamba mtu gani?
Walimaji.
Walimaji ama wapangaji. Ndiyo.
Akakwenda safari katika nchi nyingine.
Akakwenda safari katika nchi nyingine,
Na wakati wa matunda ulipokuwa karibu,
na wakati wa matunda ulipokuwa karibu,
alituma watumwa wake kwa wale walimaji
alituma watumwa wake kwa wale wapangaji ama walimaji apokee matunda ya shamba lake.
apokee matunda yake. Walimaji wakatoa watumwa wake,
Walimaji wakatoa watumwa wake,
wakapiga mmoja
wakapiga mmoja na kuua mwingine,
na kuua mwingine, na walitupia mwingine mawe.
na walitupia mwingine mawe.
Akatuma tena watumwa wengine
Akatuma tena watumwa wengine wa pili kupita wale wa kwanza,
kupita wale wa kwanza, wakawatendea hivi vile vile.
wakawapiga na kuwaua kama vile walivyotendea wengine.
Lakini mwisho akawatumia mwana wake akisema,
Mwisho akatuma sehemu ya tatu ambaye haiko tena watu wa kulogotesha, akatuma mwana wake akasema,
wataheshimu mwana wangu.
wataheshimu mwana wangu.
Lakini wale walimaji
Lakini wale walimaji ama wapangaji,
wakati walipoona yule mwana,
wakati walipoona yule mwana wa mwenyezi shamba,
wakasemezana katikati yao,
wakasemezana katikati yao, huyu ni mrithi,
huyu ni mrithi, kujeni tumuue
mkuje tumuue
na tutwae urithi wake.
na tutwae urithi wake.
Wakamkamata,
Wakamkamata,
wakamtupa nje la shamba, shamba la mizabibu, wakamuua.
wakamtupa nje la shamba, ndiyo wakamuua.
Basi wakati bwana ya shamba la mizabibu atakapokuja,
Basi wakati bwana wa shamba la mizabibu ama patron atakapokuja,
atafanyia wale walimaji nini?
atafanyiaka watu sawa na wale wapangai na walimaji nini?
Wakamwambia, Ataangamiza vibaya wale watu wabaya,
Wakamwambia, Ataangamiza vibaya wale watu wabaya,
na atapangisha walimaji wengine katika shamba lile
na atapangisha walimaji wengine katika shamba lile la mizabibu,
la mizabibu, ambao watampa matunda yake
ambao watamupa matunda yake kwa wakati wake.
kwa wakati wake.
Na ni neno la Bwana. Makosa ya mtu gani? Ya mpangaji. Ni mfano ambao Yesu Kristo aliuleta. Akasema ya kwamba kulikuwa mtu alikuwa na nyumba yake. Hakuachia hapo, akakuwa na kupanda shamba lake la nini? La mizabibu. Akalitengeneza vizuri sana kama inavyostahili. Akaweka hata na nafasi pa kutengenezea mvinyo ama jus yenye inaweza kutoka ndani ya ile mizabibu. Lakini akasema, mimi mwenyewe sitashughulikia hili shamba, linahitajika niweke ndani yake mpangaji ama walimaji, ama kwa lugha nyingine wafanyakazi mwingine. Alipofikiria hivi, akaona inakuwa vema. Neno hili mlifahamu tena jioni ya leo. Paulo akasema ndani ya Wakorintho ya kwanza sura 3 na andiko la 9 akasema, sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu, na ninyi ni nini? Ni shamba la nani? La Mungu. Tulibakolia umano Mungu, lakini nenyinywe mukatulekerera murerere mariandre eryo Mungu. Wangaminya ngoko urerere mario Mungu. Ereremerio kandi Mungu akakukola momujera kutse omupangai omorerema riwe. Tu es le gérant de ta vie. Wewe ni mwongozi, ni mchungaji wa maisha yako, lakini maisha ambayo uliipewa na nani? Na Mungu. Na mwingine mwandishi akaandika ndani ya Zaburi ya kwamba inchi na kujaa kwake ni nini? Ni mali ya Bwana. Ebyo shebiri omochiwo nomolubula si byawo, lakini ni butajiri bwande obwo Mungu. Abana uwiteko nibo Mungu, noluke uwiteko nibyo Mungu. Inchi na kujaa kwake ni mali ya Bwana. Kama Bwana anakupatia sehemu ya kugusia ile kitu ulicho nacho, ufahamu ya kwamba si chako, lakini ni cha nani? Ni cha Bwana. Ulimupangai tu na mchungaji tu owechite chao ariwe chandre echo Mungu. Na Sulemani akaongeza kitu kingine ndani ya kitabu chake cha Mhubiri sura 12 na andiko la 7, akasema hivi: mavumbi inarudi kwa mavumbi mahali ilipotwaliwa, lakini roho inarudi kwa yule ambaye aliitoa. Nomutima wali omwesesyawo si wawu, lakini ni wande ni wo Mungu. Wamahabwawo iwaminya wuti nyiri mupangai na mujera owechite chikuwawe. Twasinga unamunyi kwa mauna muminyeyo ngatakelolera. Ngatimbe wosheyo ngarondekania obwenge bwawu bulole eyo ngalolera. Wike kolulengo lwaleminya ngoko ebyo uwiteko si byawu, inchi na kujaa kwake ni mali. Ukabe wa mabeola ni mavumbi ambayo inarudi kwa mavumbi.
Lakini ndani yako muko sehemu nyingine, ni sehemu ambayo iliitwa roho, ayo inarudi mu mikono ya mwenye aliitoa. Maana maandiko ilisema ndani ya Mwanzo sura 1 andiko la 26, Mungu akisema tumufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Na kwa udongo ama kwa mavumbi Mungu akaumba mume na mke. Neryo Mungu mimi omutaka tukekuwa utaitwa mchungaji mubaya na utatoshwa pale na kuwekwa pahali pabaya. Huyo akatengeneza shamba lake la mizabibu, akalifanya mzuri sana. Alipomaliza ile kazi, maandiko ikasema vizuri, ikasema akajenga munara na kupangisha walimaji. Anapangisha ndani ya lile shamba. Na wapangaji wakaingia katika shamba, wakaona uzuri wa shamba. Walipoona uzuri wa shamba, wakasema twamabihika sasa. Angalisho, usitumie vibaya kitu kisicho chako. Ekitachikuwawo isiweraute isiwachikolesaya nabe. Omutima wayo mwiwe amabye siwawo isiwatumikisa yao nabe. Walipoona watitoma bihika shamba inayometameta iliyo nzuri sana, na muda ukaendelea, mwenyezi shamba akasema leno ereremaria mabya werilwa kwechi kwa matunda. Atya lakini abapangashi balya babatendenyeletera matunda, ngatumayo abandi bafanya kazi. Abafanyakazi abekwanza bamasa bate bakashenda matunda, abapangai bamabya balanjirabo bamabwa munenyu mukalwayi ambo tukatuma wana patro owechi omunyererema ate mukashaira muti ambo tukashenda matunda owokorerema rikuwiwe. Abapangai bamawanza rinyotana mumana malangiro mwatsi oyu na mwana muubya mabuhika tukolere boki ambo ekyo twangakoleche kwanza tuyire tuti tuterehebo tuunzebo neindi sehemu twire tuti twitebo. Twangabulenie ulizo tuti abandu aba bamatakwira chikwe abamatakwa bamakwirachi batunga hani abandi bandu banemukwira na buyira wanakufia nini? Wanatumwa ili wakwende kufanya kazi ya patron walete matunda, lakini wanapofika karibu na wapangai wanazolana na babo na kupiga babo na kuua babo. Egrupu eyo ye kwanza yamarayite yamatuya. Tukaendelea mbele. Omupatro shatabya desi shatabya dekuraje amatuma bakangahe abakabere atine nyumulo leyo egrupe ya kabere nayo yabere yabyasa abapangai bamale byabo ambona bana bo bakaluhayi ambona bo bamabetuma nande nomupatro nabo tukolere boki bakahambabo nerihunzabo bamabya babisuryabo bakita nabo eritu eri kuiwa eriholibwa erihunzwa halianje leo eriwanzakera ababandi banathula twamahindana ebyo tukahindana sibiryathuwanzirako byanahikirana bandi bokera olwoholo mulwaletwa omo kihuho lakini enzira yeri oyo enzira yosika olukathuhindanamo Situlihindanibawa omonzera nguma. Kifo iko duniani na iliachwa duniani, lakini njia ambayo lunatufikia ndani yake haiko moja. Lunatukuia kwa njia mbalimbali. Wengine lunawachukua hata wakitoka tumboni mwa wazazi wao, wanasema mwanaloka wajakabutawama erate amahola. Hata na wengine wanamalizia maisha yao ndani ya tumbo. Ambali abe na chenyo monda mwakaholera haye no monda. Nabande bakana butawe bakula, lakini eyo bakalolera mwisho tu ni kufanya nini? Ni kuenda. Malheureusement abakatwita netwitwe tukati bawa itwe boshi tuli bakandida okuki okoloholo. Wanganalonekani tukasiyira wunde na usiwe wa milele. Siyira akayeshialirwa mochinya lako na ukanyoko luhande lukuwawu ukamukwamirira. Daudi akasema ya waovu haitakaa, maana bakora ya waovu haitakaa. Yo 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 yo. Natulo machihoro vesinya chikatoliki. Injewe milondo abakatoliki bamatwimbira bate bakora yomubi siendera yite siyende shinjira omutso omubi amabye shange nchiro molubula achisomo chawe se chakuteba sewange njiro molubula hao mana bebe kusangwa no mutre bure omutre mutso bakora ya mwenye zambi haitafanya nini? Haitaingia.
Haitaingia.
Achisomo se chakuteba neriwa chitiye tukikwinjiria mulomo wutia tunemutataluko kapururu ibatuberekera kwa mupasteri omundu yono kapururu kamuwite etwayikala kuko kwa jina la dundaje ili adundaje na irate inahola, maana imeandikwa kwa kila mtu fanya nini? Kufa mara moja. Tutakufa, lakini tangazo ni hii, usikufe pamoja na dhambi. Maana ukijituma kukufa pamoja na dhambi, bakora ya waovu na mitima ya waovu haitafanya nini? Haitakaa. Kama haitakaa mufalme, itaenda wapi? Kuko ufalme mwingine ya kulia na kusaga meno. Na ile ufalme ulitangazwa kuwa ufalme wa nani? Wa Shetani. Hey! Watu wakitupa katika ziwa la moto. Walipokuja wakaua sehemu ya kwanza, wakaua na sehemu ya pili. Nilijiuliza, kwa nini wapangai wanaua wengine wafanyakazi wa mwenyezi shamba? Iko watu wengi hawafurahie mafanikio ya watu wengine. Shamba ya mwingine inapotoa ne yakapike apele ate munatanyitumire bilo bingahe bibiri kasachi kakakao mukwiriyeyo tunie noka nerishe butukanda arerayo wairaute iwatilihwa, sababu kuna watu wa roho mubaya hawataki ukule na matunda ya kazi yako. Tunakufia nini? Watu wa roho mubaya hawataki tukule na matunda ya nini? Ya kazi zetu. Ewa yehoko mundu wa mutumikiri wa mutumikiri wa mutumikira. Neryo abeminya tena mabe byamolwewe lusegere. Neryo nawanzeri kukreye kweki amadosie neshombanza. Kwanza naberanga kulanjiruka chingulo mulango ukaluwa nyile byo muriso. Sasa mjeta kulebya nangale bili hayi. Tubusana nerisweryo tweshevende ngongena shasha kuhayo. Ni watu wenye roho mbaya wasiofurahia mafanikio ya watu wengine. Usiwe mtu mwenye roho mbaya ya kutokufurahia mafanikio ya mtu mwingine. Maana hii roho si roho ya Mungu, ile iko roho ya Shetani na inakutayarisha kutupiwa wapi? Msiwa la moto. Ngababwira no mundu eributi wa maoko kukabya wa Yesu shitani shalyanza. Sangwa shanzire bwami bwa Mungu bukaba na bandu, lakini enzire bwami bwa Mungu bwabula bandu Lakini Mungu yanzire ababi balomo bubi benjiro bale tunganene. Mungu iko na mawazo mazuri juu yako, anataka utoe katika uharibifu uingie katika haki yake ambayo aliiweka ndani ya Yesu Kristo. Abantu banganatula bya mameso nerituendereria, lakini Mungu anatutsomene ebyo bakakola isi wawazawo tesina neshari ya matunda wakubyo ayo tukalolera. Wakapiga wafanyakazi wakakufa. Kitu ya pili, kwa nini wanakufa? Ya pili, wapangai hawataki kutoa raporo, hesabu ya kazi ya ile kazi wanaoyafanya. Omatse we raporo abantu basairewo nomoshokasi butsira nomoshokasi nyisa nomumanyumba mulumi akakubula ati madami ngana kwedimile taleta raporo yayo nga mukatumiayo wuti ulebewe yomosoko mwe biasa aho ukela ya kabisa ubusu wamabiwanzerela bamwe bende, sababu watu hawataki kutoa nini raporo. Iko kosa kubwa ya wapangai, anasema toa ripoti. Aha, sweta la njerani bibi binyamo kanani kwe senaonereko byo ayo ye raporo kwe wanzandeke. Bwana Yesu asifiwe. Iko watu hawataki kutoa raporo, lakini niwaambie, upende usipopenda, utatoa ripoti ya maisha yako mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Paulo akaandika ndani ya Wakorintho wa pili sura 5 andiko lake la 10 akasema, imetupasa sisi sote kufanya nini? Kuonekana mbele ya kiti. Tanyisomeraho bakashabyuka milondo waberukatungayo tasomao, nikitafuta kuambia kwamba hata kama unaogopa raporo, lakini na kule kwenye tunaenda kuko nini? Kuko raporo. Hey, mwimbaji mmoja akaimba akasema, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele ya Mungu, siku ile inakuja. Ugane na ulie. Achebe choche nayo. Soma ye
Korinto wa pili 5.
andiko la 10.
Kwa sababu imetupasa sisi sote
Maana imetupasa sisi sote,
kuonekana mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo,
uniue usiponiua, mimi na wewe, ile siku iko tutaonekana biso nyoso mbele ya kiti cha nini?
cha ufalme.
Cha hukumu ya Mungu. Tuendelee.
Hata kila mtu apokee maneno
Hata kila mtu apokee maneno aliyoyatenda alipokuwa katika mwili, kwa kadiri alivyotenda, kama ni mazuri.
aliyotenda kwa mwili, kwa kadiri alivyotenda, kama ni mazuri au mabaya.
Ambia mwenyeko pembeni yako, sema amina. Unyite batunga ile vrai emitima yetu yikaluha itwabula notwangabuyira ife tutawiti otukabwire noka, lakini tunawiti tubushitukisha buli bweyetukaya neriba bulyo buli muuma. Ulipokuwa katika dunia uliishi namuna gani? Wamalanjira, wamalanjira eraporo yomulume wanganalabye ngoko wamalabyayo kebyo shibinyo mokatini, lakini emberesho mukama kandibwe maandikwe kabuwa wandiatino ukishabyuka hikayo ne raporo kwanza yabertera yite iyabiri kutangulia nerukisha byukabuwa kandi unaire wote. Neryo mwandishi wa Ufunuo sura 1 mwarunande kati na wengine kwao watasema hukumu yako ni ya nini? Ni ya haki. Sinyi chiutene ndambie ribuwa ngaluna lave roho wa mabutenyere nyete, lakini tukaronekana yerikubaya uko hatari eyo. Chunga maisha yako vizuri, Tembea mzuri katika maisha yako, maana kuna siku yenyewe utatoa ripoti. Tunaogopa maraporo makazi, lakini na Mungu naye anataka nini? Raporo. Raporo inahitajika kuwapangai, lakini wale wapangai kuliko kutoa raporo wakasema acha muhimu tufanye nini? Tukanyakia hawa watu na tufanye nini? Na tuwaue. Kwatumikira omundu neryo lyewe liwa mwino abo komundu oyu bakisha nyibuleki eraporo ngamatumikati ngabye namatinjira nalongahe neryo wawuthi aa kusudi niyibalayo ko raporo eyo niyiranyithe nimubugeho nyibugeho nekyana sikya ndibanane kyeribuwa tukayiwunira kundi obulakiro sibuli, lakini tunawithe oyukesha tubwire yetukaya. Kila mtu akitoa hesabu ya maisha yake, kama ilikuwa mazuri ama kama ilikuwa mabaya. Jiulize, wakati utaulizwa raporo mbele ya Mungu, utatoa raporo ya aina gani? Ama raporo were tungatunga yochukaya shembe shalava ngababwira hapa mudunia kuko kwenye tunafikaka kama hauko en ordre na hautapita. Abataximene kuti abasofere bataute dokima bakaba mabelangira omurulaje mote makarate mukala bakando kawutengeta labaye jile yevere haya honyeti sangu wene wenu katsuka wa yeminyango koseule en ordre haishie pale na bantu bosha bakaisha machiuo esi bawutyo ku Yesu Kristo nabo banawutyo buba obwerihika embere sy'Omukama sangwa bakayibula ya batre ngibya nahikaho ngishatatowe raporo yiri yiti muna bwindi munarendera nyiti ao ni mabaya ao ni mazuri, kila mtu atalipwa sawasawa na maisha yake aliyoishi alipokuwa wapi? Katika mwili. Sebende shatswera byenyuma shereho lare kuwawo, lakini ebekeshatswerwa byebyo waisha ucheneho kusangwa nomulamu weriwo mabibi na wakatokekana komundu ewe chenyomo mubiri, lakini wamabiyitswerehola hakuna wokovu toka zambi kwa wafu. Nahitajika niwaambie wazi, hakuna wokovu toka zambi kwa watu gani? Kwa wafu. Wamanzi wa wangu mutetoa handiko ndatowaye ni Waebrania sura 9 andiko la 27 iliyosema na la 20 somao tasomao ta emilondo inaye tulusa ya oberge.
Waebrania 9.
Waebrania sura 9 andiko la 27 na la 28.
Na sawasawa
Na sawasawa watu ndiyo
watu wanavyowekwa kufa mara moja,
wanavyowekewa kufa mara moja, na nyuma hii ya kufa kuna kuja hukumu.
na nyuma ya kufa hukumu,
Tuendelee.
vivyo naye Kristo
Vivyo hivyo na yeye Kristo
ametolewa mara moja
amekufa mara moja.
achukue dhambi za watu wengi,
Sababu gani akufe? Achukue dhambi za watu wengi.
ataonekana mara ya pili,
Ataonekana mara ya pili, si tena kwa nini?
si tena kwa dhambi,
Kwa dhambi, lakini kuwaokoa wale ambao walimngojea katika wokovu.
lakini kuokoa wale ambao wanamngojea kwa wokovu.
Semeni amina.
Amen.
Hakuna wokovu toka dhambi kwa ajili ya wenye dhambi nyuma ya kufa, lakini Kristo atakapokuja mara ya pili, si tena kwa maneno ya nini?
Maneno ya dhambi.
Omundu kuteba ati yeye wanganao wanavyo eh? Hey. Ayayayayaya emilindililinye nebere sara kakangahe sara kakasatu mubatubwira bati abandu babere mubahola iyo tajiri na masikini Lazaro babere bahola iyo masikini Lazaro mwahole nani omo Mungu na aberi abeyola emilondo ikabuti mwayahikira muchikuba chande echa Abrahamu echikaberekeromo kweindi lugha paradiso la wenye haki.
Wakingojelelea umilele. Sasa akasema ya kwamba na masikini na, nani tajiri naye akakufa, naye alifikia mkifua ya Abrahamu. Nimelodomo kana somera wayo machiriro. Wakasema akafikia pahali pabaya kwenye Hedeze, mahali pa mateso, mahali pa uchungu. Sasa bandu babiri ikokoteleo na sehemu ya kasatu bachamwine sehemu iyo bwererio tukarondekana yerekubura tutese watebawa esehemu ya kasatu yo bwererio seyereyo situwete omulondo owatuwirate hali paradiso nehedeze nechi nobwererio obo mubutahulwa. Obwererio ni filosofi y'obwenge bwawe olwo lubulase lwa sokulu wawu kusudi uteke kuno kweki kwe filosofi yawu. Ukanila ya bandu bakatuleribwa inyobwererio inyobwererio obwererio. Yesu aikenoka kusudi ashatwerera yenoka yomo musase wewe.
Amen.
Wamabisha lwenoke mutero mu musase wa Yesu si chirichi
Si chirichi. Amen.
Manake ubute nama kukwaza neyo kwenene.
Inga.
Ukiyaotsera mukakanyitulako mbaya.
Frere.
Lakini kana mtu wati lakini yonaji yona kwene. Nafasi ni ngapi? Ni mbili. Ukikosa kuparadiso uko kuhedeze. Mtu asikudanganya tena kaka sato kaneyo neryo tukatuka balushayo ayo Mungu ambu utekene sadaki muwaluayo omubwira uti oyo wanyetekere sadaka yerilo mobebe nimuuma Musa ninde Yesu Kristo.
Ni
Omwindiko mwimbalo molwimbo lwewati eyindi nzira siri
Wono musase waye
Yesu amalusha ebibi
Wono musase waye